Ya klabu bingwa barani Afrika yanakwenda kukosa msisimko. Mashindano ya klabu bingwa barani Afrika yanakwenda kumkosa mwanarobo fainali mara tano mfululizo katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Kikubwa tukubali wana Simba, yalotokea yameshatokea, na football kuanza moja sio dhambi. Twende tukakae chini tujiulize wapi tumekosea ili kuhakikisha kwamba tunarudi katika standard yetu na tunakwenda kupambana katika mashindano makubwa.
Kisugu, kwenye kombe la shirikisho msimu mwaka jana tuliona Young Africans wakicheza fainali ya kombe hilo. Kwenu Simba mmepata nafasi hiyo, nini rai yako kwa viongozi wa Simba kuhakikisha kwamba kama mtani ameenda kucheza fainali, basi angalau nyinyi muweze kuchukua hilo kombe ama kucheza na nyinyi fainali hiyo?
Kikubwa focus, sio mashindano tu ya shirikisho. Nimesema hapo awali, kikubwa tunahitaji kukaa chini kutafakari kwamba wapi tumekosea. Tunahitaji kujipanga kabla ya shirikisho unaanza ligi NBC. Maana yake ukiona moja imekwisha basi jua mbili inafanyaje? Inaanza. Kwa hiyo target yetu sisi au mimi kama mshabiki wa Simba, kikubwa ni kuangalia wapi tumeteleza na wapi tumejipanga. Naamini mashindano ya shirikisho si mashindano madogo. Wydad wako kule, SR Berkane wako kule, Simba Sports wako kule. Kwa hiyo kikubwa tutakaa chini, tutakwenda kujipanga ili kuhakikisha tunarejea.
Tunakubaliana kwamba shirikisho ni kombe kubwa barani Afrika, sio loser tena ya watu waliofeli.
Shida hapa uelewa, na shida waandishi wa habari mnashindwa kuzungumza ukweli, kusema aliyesema mashindano ya kombe la Luza ni nani. Sasa leo nataka kukupa faida, mtaje jina hapo nikupe faida. Lakini kama ukumtaja aliyesema mashindano ya Rudha, siwezi kukupa faida. Mtaje alafu nikupe faida.
Asante Manara.
Kwa hiyo Manara ndio sema mashindano, nendeni mkamuulize dhamira yake na nia yake ilikuwa nini. Mimi najua mashindano ya shirikisho yanaandaliwa na waandaaji wa shirikisho katika mpira barani Afrika.
Sababu kuna cha kujifunza hapo kwenye hii michuano ambayo kila mmoja anaenda kauli yake. Usitukane mamba kama hivyo kama hiyo kauli.
Ni msemo ambao watu wanasema wao, sio mimi.
Siku lakini umeona rais
No comment.
Lakini pia anakukaribisheni kwenda kujifunza.
Ni ngumu sana mtu wa form 6 kwenda kujifunza kwa darasa la saba. Msituvunjie heshima yetu kwa sababu tumekosa tu kushiriki mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Tupeni heshima yetu, bado ubora wetu upo. Waandishi wa habari wa Tanzania mliokuwa wengi hamutambui, lakini shirikisho la mpira barani Afrika wanatambua ubora wetu. Kwa hiyo sisi tutaendelea kuwa bora, isipokuwa tumekosa tu kushiriki mashindano ya klabu bingwa barani Afrika.
Mlitarajia nafasi ya tatu?
Hatukutarajia, nimesema siku zote tunapoanza kwenye mashindano tunakuwa na target, lakini tulichovuna ndicho ambacho tumefanyaje, tulichokipanda ndio tumevuna. This is football. Huu mpira leo unahitaji Simba ya saba kwa bora katika bara la Afrika, inakuwaje inaangukia shirikisho? Unaweza kwenda kuihoji Wydad Casablanca, timu ya pili kwa bora katika bara la Afrika. This is football.
Nini kiboresho kwenye Simba, kwenye kuanzia kwenye engo ya usajili na kikosi chenu kwa ujumla?